Ndugu watazamaji, tupo tena Dar es Salaam, ili jiji kubwa ambalo waliishi habari mpya kutoka maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Basi kumbe leo kutoka Dar es Salaam nitawaleteeni habari mpya kuhusu stendi mpya kabisa ya mikoa ambayo inajengwa katika jiji la Dar es Salaam, hususani maeneo ya Mbezi, Mbezi Mwisho, na hii jengo linajengwa leo. Nilitembelea mahali pale. Basi labda kama sijapeleka kule, nitaonesheni barabara ambayo inatoa access kutoka katika hilo jengo jipya ambalo linajengwa la stendi mpya ambayo inaaminika kwamba ni stendi kubwa kabisa katika Tanzania na labda katika Afrika Mashariki na Kati, inaweza kawa ni moja ya stendi ya majengo makubwa kabisa ya stendi katika maeneo haya, katika huu ukanda. Basi hii ni barabara ambayo inajengwa sasa hivi. Hapa ni kutoka Kibamba kuelekea kutoka Mbezi kuelekea Kibamba. Ni barabara ambayo umeona zamani ilikuwa ni one way, yani kwamba ilikuwa inaenda kila mmoja anapita pande wake, gari mbili zinapita wakati mmoja, lakini sasa hivi imepanuliwa kiasi kwamba hata hizi njia za pembeni ambazo zimeongezwa inaweza kapita magari zaidi ya manne kama zikitolewa hivi viunzi. Unaona kuna viunzi vya madebe hapa vyenye rangi mbalimbali, na katikati pia kuna mambo yake. Basi sisi hapa ni Hezroni na Radius tunakuletea habari hii kutoka hapa maeneo ya Dar es Salaam. Basi bila kupoteza muda, nataka niwaonesheni kwamba hii barabara ndio inatoa access ya kuingia katika hii stendi kuu mpya ya Ubungo ya Mbezi Mwisho. Kwa hiyo inabidi tusahau ile stendi ya zamani ya Ubungo, na ilikuwa imetabiriwa kwamba ingeanza kutumika katika siku hizi za karibuni, lakini bado kuna marekebisho mbalimbali yanaendelea kufanyika, ingawa juzi palikuwa na majaribio yaliingia baadhi ya mabasi katika ile eneo ili kuangalia kama yanawezaje kuingia, kupenya na kukaa katika zile eneo. Basi kumbe msichoke kwa nami, nitawapelekeni mpaka kule. Leo nimepata picha nzuri kabisa za yale majengo kutoka pande zote. Kwa hiyo ungana nami katika kipande hiki ili mpate kuona yale yaliyojiri katika eneo hili la hapa Mbezi Mwisho. Basi namalizia kipande hichi kidogo cha barabara ilivyoongezwa, kwa sababu kuna wengine wenu waliniomba pia niwaoneshe hii barabara ya kwenda Kibamba kwenda mpaka Chalinze, lakini sijafika kule, lakini at least mweze mkaona wapi tumefikia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo barabara ndio hivi. Hii barabara kama unavyoiona hapa napopita, ingekuwa wakati ule zamani nilikuwa napita upande wa magari yanayorudi huku Dar es Salaam, lakini leo hii barabara yote imekuwa ni ya laini moja tu ya kwenda Kiluvya, ya kwenda Mbeya, ya kwenda mikoani. Na ile barabara nyingine ambayo magari yanapita kurudi huku ni barabara mpya, na yenyewe kama unavyoiona ni barabara ambayo ni mpya lakini ni kubwa pia, inaweza kuchukua magari mawili hapo ambapo yanaweza kapita yakapishana yakielekea upande mmoja. Kwa hivyo inapunguza hata ile hatihati ya kupata ajali. Lakini pia inasemekana kwamba ataleta mwendo kasi katika hii njia ili abiria pia wa Kiluvya waweze kupanda mwendo kasi kwa hii makazini. Kumbe ninarudisheni hapa katika stendi mpya ya Mbezi ili mpate kuona yanayojiri kipindi hiki katika maeneo hayo. Basi hapa ni Mbezi, lakini nitaonesheni pia njia ya kuingilia hapa. Ya, basi kama nilivyoelezeni, hii ndio stendi mpya yenyewe. Hapa ndani kuna majengo mbalimbali. Hapa chini ya huu mjengo unaona kuna simenti imejengwa. Kwa hapa chini ni stendi ya taxi. Hii hapa ni stendi ya taxi, magari yatakuwa yanaingia kwa mataxi mbalimbali, zinaingia kwa ajili ya kupakia na kuwapakua abiria. Lakini pia okay, hapa nilikuwa naonesha pia mwendelezo wa ujenzi wa hii barabara ambayo itakuwa inakuwa inatoa access katika hili jengo. Nilikuwa naongelea kuhusu hapa chini hii eneo lenye iliyopigwa simenti ni eneo la taxi.
Huku juu ni maduka mbalimbali kama pale Mlimani Mall, lakini hapa pia patakuwa na majengo mbalimbali ya masoko ya maeneo ya sinema.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Basi tunaendelea kuangalia hii ramani ambayo ilikuwa imewekwa ya msingi kwa ajili ya ujenzi. Basi haya mnayoyaona hapa ndio maeneo ambayo yatakuwa na zile hoteli, yatakuwa na vioski mbalimbali na kadhalika. Ili eneo ambapo mnaliona hapa na floor tatu juu, ni eneo kwa ajili ya mahoteli na kadhalika. Lakini pia ninapenda pia mfahamu kwamba hiyo ni sio tu majengo, sio tu na kila kitu, pia hata barabara pia zinajumuisha katika ukamilishaji wa ili eneo. Kwa mfano hapa mafundi wetu wako wanafanya jitihada ya kutengeneza hizi barabara ili iweze kuingilika ili eneo. Basi na ile pale ni geti la pili mnavyoliona, na barabara zinajengwa ili ziweze kuingia kirahisi katika ile eneo na kutoka. Ya, lakini pia kwa uchunguzi wangu nimegundua kwamba hapa pembeni imeanza kujengwa soko kwa ajili ya kuuza bidhaa mbalimbali. Naona Watanzania pia wamechangamka kwa ajili ya biashara katika eneo hili. Hapa mbele yetu ndio eneo lenyewe ambao mabasi yatakuwa yanaingia yakipaki. Mnaona hizi lori hapa mbili za kazi na hii gari ndogo zimepaki hapa. Mabasi yatakuwa yakija kutoka mikoani yanapokwenda kupakia abiria yanaingia katika hizi segment, hizi eneo ili yaweze kupakua na kupakia abiria. Na ile eneo limefunikwa na bati, ni eneo ambalo abiria atakuwa anaingia ili kwenda kupanda gari na kushuka mabasi yao. Kwa hiyo kama pale Ubungo mlikuwa mkinyeshewa mvua na wakati mwingine mnajiuliza atapandeje gari wakati mvua inanyesha, basi mkija Mbezi hapata kuwa tena na tatizo hilo, kwa sababu utakuwa unaingia kwenye basi ukiwa tayari chini ya kivuli cha haya mabati. Angalia kule mbele ni maeneo pia kwa ajili ya ukataji wa tiketi na vyoo na vyumba vingine vya matumizi ya kibinadamu. Yes, na pia kuna maeneo tayari kwa ajili ya administration, yani administrative areas na kadhalika.
Na juzi palikuwa na zoezi la kujaribisha kama ya mabasi yataingia vizuri maeneo haya na kutoka. Utaona hapa walikuwa watu wengi na matrafiki na mabasi mbalimbali yaliweza kuingia ili eneo na kutoka. Lakini basi pia tunapoongelea kuhusu hii terminal, utasikia wanasema kwamba pia kuna maeneo kwa ajili ya mahoteli na kadhalika. Basi ile eneo linaona hapa ni oevu, limeandaliwa kwa ajili ya kujenga hoteli na majumba mengine kwa ajili ya huduma kwa wateja. Hii inasemekana kama ni fezi ya kwanza tu, lakini inakuja fezi ya pili ambayo ni ya hoteli na kadhalika. Kwa hiyo basi kumbe ile eneo mnaona kule mbele itaendelea ujenzi wa mahoteli na nyumba nyingine kwa ajili ya kuhudumia abiria na wananchi wanaokuja maeneo haya.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
The bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
I can hear the demons call when they do what they do.
If they coming for me, hope you're ready for a demon.
And now I feel like taking off, find a place with a view.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Take me for granted and you know I'm leaving.
I know that time can heal it all, I just gotta get through.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
I just gotta get through, I just gotta get through.
I could take this crowd from seeing to believing.
'Cause I feel like taking off, find a place with a view.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold.
The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em.
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood.
I just need a taste, and my mind starts peeling.
But then I cut myself off from the rest of the room.
I don't pace myself, I grind
I know that